Sana. Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini kwenye mabano RUWASA. Mradi huu wa maji Chitete umezinduliwa na Mheshimiwa Omar T. Mgumba, mkuu wa mkoa wa Songwe, tarehe 9 mwezi wa 3 2022. Makofi na vigelegele.
Kwa kweli tunashukuru, angalau tumeanza kuona maendeleo mazuri kwa jamii kwa ujumla. Watu wanatumia maji vizuri na imeleta afya kwa jamii. Tunapenda sana kushukuru serikali yetu pendwa. Kabla ya mradi huu wa maji tulikuwa tunatumia maji ya kutoka mto. Ilikuwa ni maji ambayo sio salama kabisa kabisa katika afya ya binadamu. Mwisho wa siku watu wakawa wanasumbuliwa sana na magonjwa, hasa hasa typhoid na magonjwa mengine ya tumbo.
Shukuru Mheshimiwa wetu Rais Samia kwa juhudi ambayo imejitokeza kwa ajili ya ujenzi wa maji. Tulikuwa tunaathirika sana maji, tunaenda kuchota maji mtoni, mto wenyewe mifugo inakunywa, watu umo umo, kwa hiyo hatukuishiwa kuugua matumbo, kuharisha, mambo kama hayo yalijitokeza sana. Lakini kwa sasa tunashukuru kwa ujio wa maji, tumepata unafuu kuvuta maji, kuweka majumbani. Kwa hata matumizi ya maji tumeweza kuelewa jinsi gani tunatumia maji.
Unahudumia vijiji viwili, kijiji cha Chitete na kijiji cha Nkala, na unahudumia watu wapatao 7,081 katika vijiji vyote viwili. Mradi huu umetumia milioni 508 mpaka kukamilika. Tumejenga tenki la lita 120,000 ambalo naliona liko mbele yako. Tumejenga vituo 12, tumejenga nyumba ya mitambo, pia tumelaza na kuchimba mitaro, tumelaza bomba umbali wa kilomita 11.5. Mpaka sasa vituo 12 vilivyojengwa vinatoa huduma kwa wananchi, na mpaka leo walioingiza maji kutokana na huu mradi wanafikia takribani watu 28.
Katika wilaya nzima pamoja na miradi mingine iliyotekelezwa, kwa sasa miradi inayoendelea kutekelezwa ni miradi 13. Yote utekelezaji wake unaendelea vizuri. Hapa ni sehemu tu ya miradi ambayo RUWASA wameona Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kushiriki kuzindua sambamba na miradi mingine ambayo inaendelea kutekelezwa katika halmashauri wilaya ya Momba. Mradi huu unaozindua wa hapa Chitete, kwa kuwa maji yameshaanza kutumika, mwanzo wake umekuwa mzuri, kwamba mwitikio wa wananchi umekuwa ni mfano wa kuigwa hata kwa vijiji vingine.
Mbele yetu tunaziona fursa kubwa sana za maendeleo hapa Momba Chitete, na mradi huu utanufaisha sana hizi fursa zilizoko hapa Momba Chitete.
Kuwapongeza sana wenzetu wa RUWASA, Injinia Pambe na timu yake kwa usimamizi mzuri wa miradi hii ya maji katika mkoa wa Songwe. Miradi hii kama nilivyosema ilikuwa ni kichefuchefu. Serikali tulikuwa tunaleta hela, fedha zinakwisha, miradi haiishi na inajengwa chini ya kiwango, na huduma kwa wananchi ilikuwa haipatikani. Na miradi hii sehemu nyingine ilikuwa inatupa uhasama kati ya serikali na wananchi, kwa sababu wananchi wanahitaji maji, lakini maji hayatoki na serikali fedha tumetumia. Lakini tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani, Mama yetu Samia Suluhu Hassan kutoa maelekezo yake na kuboresha timu yake ya wizara na ya RUWASA. Sasa mabadiliko tunayaona, miradi inakamilika kwa thamani ya fedha tunaiona, lakini pia kwa ubora na viwango vilivyopangwa. Hongereni sana RUWASA. Lakini pia nawapongeza RUWASA kwa kutoa kimasomaso watu wa mkoa wa Songwe. Nawapongeza RUWASA Momba na wana Momba kwa usimamizi mzuri wa miradi ya maji katika wilaya yenu. Leo hii, wiki moja iliyopita, wilaya ya Momba ndiyo imekuwa wilaya ya kwanza Tanzania nzima, halmashauri ya kwanza kwa utekelezaji mzuri na ongezeko la asilimia kubwa ya vituo vya maji vinavyotoa maji. Hongereni sana. Na mhandisi ameniletea cheti cha kitaifa hicho juzi amenikabidhi. Lakini kazi hii mmeifanya nyinyi watu wa Momba, mmeifanya nyinyi watu wa RUWASA. Hongereni sana kwa usimamizi mzuri wa miradi ya maji katika mkoa wetu na katika taifa hili. Kwa hiyo watu wengine wenye bado hawajapata namna bora ya usimamizi wa miradi wa maji waje Momba, na watu wa Momba mtakuwa walimu wa kuwafundisha halmashauri zingine Tanzania nzima jinsi ya usimamizi na ongezeko la vituo vya utoaji maji kwa wananchi. Lakini pia niwapongeze kwa kuokoa fedha katika mradi huu wa maji zaidi ya milioni 63.7. Hongereni sana, kwa sababu fedha zilizotengwa kwenye mradi huu ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 568,900,000, ndio bajeti serikali tulitenga, lakini kwa uadilifu na uzalendo wao na usimamizi mzuri watu wa RUWASA na timu ya Momba nzima wameweza kutumia shilingi milioni 508,247,154 na kuokoa fedha za Watanzania zaidi ya shilingi milioni 63.7. Hongereni sana. Hela hizi zina maana kubwa kwa Watanzania. Fedha hizi zina maana kubwa kwa watu wa Songwe. Fedha hizi zina maana kubwa kwa watu wa Momba. Maana yake zitakwenda kutumika mahali pengine kutoa huduma kwa wanamomba na kwa Watanzania wengine. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kutekeleza ahadi ya ilani ya chama chake cha Mapinduzi kwa vitendo. Alikuja hapa Momba akiwa makamu wa rais, aliwaahidi na kuambia kina mama wenzake kwamba nataka na ameadhimia, mkimpa ridhaa kuwatua ndoo kichwani, na ameitekeleza hapa Nkala na Chitete kwa vitendo. Kwanza katika mkoa wetu wa Songwe tunaendelea kumshukuru kwa kuongeza bajeti ya maji kutoka shilingi bilioni 10 zilizokuwepo mwaka 2019 mpaka kufikia bilioni 21.5. Hongera sana na asante sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kati ya fedha hizo za bajeti bilioni 21.5, bilioni 10.7 zishakuja tayari. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.